وبركاته. الحمد لله، الحمد لله جعل دين الإسلام خير الدين يقبض في الأرض والسماوات، وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد الأحد لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومصطفانا محمد عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathiran, amma ba'd. Alhamdulillah, baada ya kurejesha shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia tuko katika mwezi mtukufu miongoni mwa miezi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kutujalia tuko katika siku tukufu, siku ya Ijumaa, na Allah subhanahu wa ta'ala katuwezesha mimi na wewe kuja kutekeleza faradhi ya swala ya Ijumaa. Hii ni neema ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuafikia sisi, kwa sababu neema hii kuna wengi ambao kwamba hawajaafikiwa. Kuna ambao kwamba ni wagonjwa hawakuweza kufika sehemu kama hii, Allah wape shifa ya haraka. Kuna ambao kwamba wamepata dharura zao, safari au kitu chochote, Allah wafikishe salama. Na kuna ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewachukua mbele ya haki, Allah ajalie makabri yao ni rawdatun min riyadil janna. Hii neema ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia mimi na wewe, twafaa tushukuru na turejeshe shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala in shakartum la azidannakum. Allah subhanahu wa ta'ala anasema mkinishukuru nitawazidishia. Kwa hiyo na wewe ukimwonyesha Allah subhanahu wa ta'ala kuwa umeitambua ile neema ambayo kwamba Allah amekujalia, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuongezea neema nyingine. Kisha pia tukiangalia tuko katika mwezi wa Shaaban, mwezi ambao kwamba ndani yake panapatikana usiku ambao kwamba ni mtukufu, kwa sababu si siku nyingi tutafika ama tutaelekea katika huo usiku ambao kwamba ni usiku wa nisfi min Shaaban, usiku ambao kwamba ni mtukufu, usiku ambao kwamba utapatikana kuna fadhila nyingi ndani yake. Na khutba yetu ya leo, Allah akiniafikia, tutazungumzia kuhusiana na ubora ambao kwamba unapatikana katika huu usiku wa nisfu Shaaban na fadhila zinazopatikana katika huu usiku wa nisfu Shaaban, kwa sababu kila kilichokuwa kitukufu huwa kuna ubora ndani yake. Siku ikiwa ni tukufu kuna ubora ndani yake, mwezi ikiwa ni mtukufu kuna ubora ndani yake. Sasa siku kama hii ni ambayo kwamba ni nisfu Shaaban, tutazungumzia utukufu unaopatikana ndani yake. Hadithi iliyopokewa akipokewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tilka lailatin, usiku huu wa nisfu Shaaban, usiku wa kupambaukia ile siku ya 15 katika huu mwezi wa Shaaban, sahiran fi ibadati, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikesha usiku akifanya ibada. Ule usiku ambao kwamba asubuhi yake huwa ni siku ya 15 katika huu mwezi wa Shaaban, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikesha usiku akifanya ibada, kwa sababu anasema lianna Allaha yaghfiru fi hadhihi lailati, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa maghfira katika huu usiku ambao kwamba ni usiku wa kupambaukia siku ya 15. Aktharu min adad, wingi wa idadi. Bimaana Allah Subhanahu wa Ta'ala anatoa maghfira katika huu usiku wa nisfu Shaaban, maghfira mingi ambayo kwamba haina idadi yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa anatoa maghfira yake ili waja wake usiku kama huo wakeshe usiku wafanye ibada, usiku kama huo ili waja wake wamuombe msamaha, usiku kama huo ili waja wake wamlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala, wamuelezee matatizo yao ili Allah Subhanahu wa Ta'ala awaondoshee. Kwa sababu katika hadithi nyingine Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika huu usiku wa nisfu Shaaban, anasema kuanzia ile magharibi Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa anashuka katika wingu wa kwanza. Na usiulize kushuka vipi, kwa sababu hao ni masala mengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala anateremka katika ule wingu wa kwanza, huwa anasubiri mja wake amuombe yule ambaye kwamba anataka msamaha, Allah amsamehe. Yule kwamba ana dhiki, Allah ampe faraja. Yule kwamba ana matatizo, Allah amuondoshee. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa anakusubiri wewe mwanadamu umlilie yeye, umuombe msamaha ili akupe msamaha wake. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, faadhimu bilqiyami, basi utukuzeni usiku huo usiku wa kupambukia siku ya 15, utukuzeni kwa kusimama usiku. Faadhimu bilqiyami. Na kusimama sio kusimama kama vile unavyosimama maskari kwenye paredi ile kumpa mkubwa wao heshima. Kusimama hapa ni kusimama kwa ajili ya kufanya ibada. Kusimama hapa ni kwa ajili ya wewe kumwelezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala matatizo yako. Kusimama hapa ni kwa ajili ya wewe mwanadamu ili muelezee Allah Subhanahu wa Ta'ala dhiki zako na matatizo yako, Allah akuondoshee. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa akmilu ta'dhima yaumaha bisiyam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, na mukamilishe kuutukuza ile siku ya kupambaukia huo usiku wa nisfu Shaabani kwa kufunga. Hapa mafundisho tunayopata kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba huu usiku wa nusu ya Shaabani ni kwamba usiku watu wanasimama kufanya ibada, usiku watu wanakesha kufanya ibada, kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha, kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awaondoshee matatizo yao, kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape faraja katika dhiki zao, kwa sababu kila mmoja wetu hapa ana dhiki na kila mmoja wetu hapa ana matatizo yake na kila mmoja wetu hapa ana makosa yake. Sasa hii fursa ambayo kwamba tumepewa katika huu usiku wa nisfu Shaban, kwa sababu ni usiku ambao kwamba ni mtukufu na Allah Subhanahu wa Ta'ala anashusha maghfira yake mingi ndani yake. Sasa ni wewe mwanadamu ni ujipinde katika usiku huo ufanye ibada, ni ujipinde katika usiku huo umuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha, kwa sababu sote hapa tuna makosa na sote hapa tunahitaji kusamehewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sote hapa tuna dhiki. Wa kushtakiwa na kupelekewa malalamiko ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, kwa sababu hata ukimshtakia mwanadamu mwenzako kwa zile dhiki ambazo kwamba uko nazo, hawezi kusaidia kila siku, ama hawezi kuondeshea yale matatizo yako ya kila siku. Atakusaidia siku ya kwanza, atakusaidia siku ya pili, lakini siku ya tatu ukienda ataanza kukuchoka. Siku ya nne ukienda, mwisho atawaambia wale jamaa zake, yule fulani akija mwambieni mimi sipo, na kumbe yuko ndani, kwa sababu amekuchoka. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hata ukamuomba mara elfu hawezi kukuchoka, bali Allah anasikia raha na kufurahi akimuona mja wake anamlilia, akimuona mja wake anamuomba. Sasa wewe unaishi duniani lakini humuombi Allah chochote, humuelezei Allah matatizo yako. Na ukiangalia sote hapa tuna matatizo, matatizo ya kifamilia, matatizo ya mali, matatizo ya maisha, lakini yote tukitaka yaondoke ni tumshtakie Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tumepewa hii fursa kwamba huu usiku ambao kwamba ni usiku ambao panapatikana maghfira, ni usiku ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa anateremka, anataka kusikia malalamisho ya viumbe wake. Basi ni wewe uinuke usiku ufanye ibada, umwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Hata kama huwezi kuswali sana, basi swali hata kama ni raka mbili tu, alafu muelezee Allah Subhanahu wa Ta'ala matatizo yako. Na ile ukipamba ukiwa siku ya pili yake, funga ile saumu, utakuwa umekamilisha kuutukuza huu usiku wa nisfu Shaaban. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, walmuslimuna kad taadu fi mashariki al-ardi wa magharibiha, na Waislamu wamezoea ardhi pande za mashariki na magharibi, liijtimai fi hadhihi lailati, kukusanyika katika usiku huu, biduai, kwa kuomba dua, wastighfari, na kuoleta istighfari. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba Waislamu pande zote mashariki na magharibi wanakusanyika, yani wameshazoea, wanakusanyika katika usiku huu kwa kuleta dua, kumuomba Allah awaondoshee matatizo yao, na kuleta istighfari, kumuomba Allah awasamehe makosa yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema na ile siku ya kuamkia huo usiku wa cheo wanakamilisha na kufunga. Anasema hata ada dhalika, mpaka limezoeleka hilo, imekuwa ni jambo la kawaida. Kwa ikifika ule usiku wa nisfu Shaban, watu usiku wanakesha kufanya ibada na asubuhi yake watu wanaamka na saumu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam tuambiwa, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumu fi Shaabani akthara ma yasumu fi ghairihi min shuhur. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya wingi wa kufunga katika huu mwezi wa Shabani kuliko miezi mingine yote. Huu mwezi wa Shabani alikuwa akifanya wingi wa kufunga kuliko miezi mingine yote. Kisha akasema, inna nnasa, hakika ya watu, yaghfiluna an hadha shahri, wameghafilika na huu mwezi. Hakika ya watu wamejisahau kutokana na huu mwezi, alladhi, ambao kwamba huwa baina Rajab wa Ramadhana, ambao kwamba uko baina ya Rajab, mwezi mtukufu wa Rajab na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume akasema hafidhu ala awamirillahi ta'ala, basi muhifadhi yale maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoamrisha. Wantahu amma nahakum anhu, na mwaepuke na muyaache yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewakataza nyinyi. Ndio Imam Shafi anasema katika kitabu chake cha Al-Ummi, anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema kwamba kuna usiku mitano ambao kwamba dua yajibiwa haraka. Kuna usiku mitano ambao kwamba dua ukiomba Allah subhanahu wa ta'ala anakujibu kwa haraka. Akasema Lailatu Jumaa, akasema ule usiku wa Ijumaa, ile Alhamisi usiku kupambukia Ijumaa, ile usiku ule ukiomba dua yoyote ile utakayoiomba Allah subhanahu wa ta'ala anakujibu kwa haraka. Kisha akasema wa Lailatul Adha, na ile usiku wa kupambukia Idul Adha pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajibu haraka maombi yako. Wa Lailatul Fitri, na pia ile usiku wa kupambukia Idul Fitri pia Allah Subhanahu wa Ta'ala anajibu haraka maombi yako. Kisha akasema wa awwalu lailati min Rajab, na ule usiku wa kwanza wa kuingia katika mwezi mtukufu wa Rajab pia Allah Subhanahu wa Ta'ala anajibu maombi yako kwa haraka. Kisha akamalizia akasema wa lailatin min nisfi Shaban, akasema na huu usiku wa kupambukia siku ya 15 katika mwezi mtukufu wa Shaban, Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa anajibu maombi yako kwa haraka. Tatizo lote lile utakalomuomba Allah, Allah atakuondoshea. Lolote lile utakalolitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa. Dhiki yoyote ile uliyokuwa nayo ukimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujalia faraja. Sasa hizi fursa ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia sisi waja wake, ametujalia sisi ummati Muhammad, basi ni tuzitumie, kwa sababu ukiona fursa kama hizo zimewekwa, kuzipata huwa ni nadra sana. Leo umejaliwa umeipata usiku wa nisfu Shaban, hujajua kwamba hiyo Shaabani itakaokuja kwamba utaupata usiku kama huu. Umeambiwa kwamba siku fulani ni tukufu, hiyo siku ukiipata basi itumie vizuri, kwa sababu huenda huko mbeleni usiupate tena siku kama hiyo. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akituafikia tukaupata huo usiku wa nisfu Shaban, basi tujitahidini sana usiku kukesha kufanya ibada. Hata kama hutokesha, basi kile kichache, amka usiku ufanye ibada kwa uchache, hata kama ni raka mbili. Kisha muombe Allah, mshtakie Allah yale matatizo yako akuondoshee. Na ukijaliwa kuwafikiwa kuamka asubuhi, jitahidi kuamka na saumu. Hii saumu ni sunna, si faradhi, lakini jitahidi. Kama waweza usiku kukesha kwa mambo mengine, basi hata jitahidi kukesha kufanya ibada. Kama waweza usiku kukesha kwa starehe za kidunia, basi jitahidi kwa hii siku moja kesha kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na ukipambaukiwa, Allah akakujalia umepambauka salama, umeamka salama, basi jitahidi kufunga hii saumu, kwa sababu pana fadhila nyingi ndani yake. Kwa sababu sote hapa tuna matatizo, tuna matatizo ya moyo, tuna matatizo ya kila aina maradhi, lakini kutaka tuondoshewe matatizo haya ni lazima mridhishe Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio tumuombe. Mridhishe Allah Subhanahu wa Ta'ala, fuata yale maamrisho yake, achana na yale makatazo yake, kisha muombe matatizo yako, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuondoshea. Ndio na Aisha radhiallahu anha, mama wa waumini, anasema raaitu Rasulullahi sallallahu alaihi istakmala siyama shahri illa Ramadhan. Anasema nana Aisha radhiallahu anha, anasema hakuwahi kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akikamilisha mwezi na saumu isipokuwa Ramadhani peke yake. Yaani katika miezi yote mwezi ambao kwamba alikuwa akikamilisha na saumu ni Ramadhani peke yake. Kisha akasema na hakuwahi kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya wingi wa kufunga kuliko miezi mingine isipokuwa mwezi wa Shaaban. Miezi yote Mtume alikuwa akifunga, lakini alikuwa hakamilishi isipokuwa Ramadhani. Na katika hii miezi yote iliyobakia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya wingi wa kufunga katika huu mwezi wa Shaaban. Bimaana hapo tunachofundishwa sisi ni kuwa hapa pana utukufu katika huu mwezi, sababu kuna mashallah, kuna wazee ambao kwamba mwezi wa Rajab ukiingia wanaofunga wote, na hii mwezi wa Shaaban ukiingia wanaofunga nusu, na Ramadhani ikiingia wanaifunga yote. Lakini ukiangalia wazee wanaofanya hivyo wengi ni wale ambao kwamba umri wao umeenda, wale ambao kwamba siha zao sio nzuri. Lakini wewe barobaro ambaye kwamba una nguvu washindwa kufunga mwezi mmoja au washindwa kufunga hiyo siku moja. Yaani mzee ambaye kwamba afya yake sio nzuri, siha yake sio nzuri, umri wake umeenda, lakini anajipinda kufanya ibada usiku kukesha. Lakini wewe barobaro mwenye afya yako unashindwa kukesha usiku mmoja tu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani uko tayari ukeshe wiki mbili kwa ajili ya mambo ya kidunia. Uko tayari usiku wako upoteze kwa ajili ya starehe za kidunia. Lakini mzee ambaye kwamba umri wake umeenda, afya yake sio mzuri, miguu leo iko sawa, mara leo ya muuma, lakini tayari kesho usiku kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na afunge kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio kwamba ameshaona kwamba umri wake unaenda, kwamba niko karibu kufa. Hata we barobaro pia, wewe mwenye afya yako na nguvu zako, hata wewe pia utakufa. Kifo hakina cha mkubwa wala mdogo. Kifo ni ile wakati wako kufika tu. Sasa usikae ukasema kwamba mimi bado umri wangu upo, nitafanya ibada baadaye ama nitatubia baadaye. Ni ile fursa umeipata, afya yako iko mzuri, una siha mzuri, basi kimbilia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hakuna anayejua ni wakati gani Allah Subhanahu wa Ta'ala atamhitaji. Ndio nikimalizia na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema inna Allaha yattali'u fi lailati nisfi min Sha'bana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaangalia waja wake kwa huruma katika ule usiku wa nisfu Shaaban, fayaghfiru lijamii khalqihi, kisha anasamehe ziumbe zake wote. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika huu usiku wa nisfu Shaaban, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaangalia waja wake kwa huruma, kisha anawasamehe viumbe wake wote. Kisha akasema illa mushrikin, isipokuwa yule mshirikina ambaye kwamba amemshirikisha Allah ama anamshirikisha Allah alafu bado hajatubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika huu usiku wa nisfu Shaaban, kwamba Allah anasamehe viumbe wake wote isipokuwa huu mshirikina ambaye kwamba hajatubia kwa Allah, bado hajarudi nyuma kumrudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, au mushahinin, au yule mwenye kutia maneno katikati ya watu, kupiganisha watu, yule mwenye vifundo katika moyo. Maanake kuna watu wana vifundo, kuna watu kazi yao ni kutia maneno huku na huku kusudi kupiganisha watu. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika huu usiku anasamehe viumbe wake wote isipokuwa hawa watu wawili, mshirikina ambaye kwamba hajarudi kwa Allah kumuomba toba, na huyo ambaye kwamba mwenye kupiganisha watu, mwenye kuchukua maneno huku na kuyapeleka huku.
Mwenye kifundo katika moyo wake, mwenye ambaye kwamba hataki kumuona mwenzake anaendelea. Allah mtu kama huyu hamsamehe, labda arudi kwa Allah, aombe toba ya kweli, aombe msamaha, ndio Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe. Allah subhanahu wa ta'ala anasema akimwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaambie wale waja ambao kwamba wamejifanyia israfu nafsi zao, wanamshirikisha Allah, wanamwabudu asiyekuwa Allah, wanamtegemea asiyekuwa Allah, wanamuasi Allah. Wale ambao kwamba wamejifanyia israfu nafsi zao, la taqnatu min rahmatillah, wasikate tamaa na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba mimi nimemshirikisha Allah basi Allah hatanisamehe, kwamba mimi nimemkosea Allah, Allah hatanisamehe, kwamba hili dhambi nililofanya ni kubwa, Allah hawezi kunisamehe. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasamehe madhambi yote, lakini mpaka urudi kwake, ulie, umwambie Allah, umwahidi Allah kuwa umeliacha ili kosa hautolirudia tena, na ujutie lile kosa ambalo kwamba umelifanya, ndio Allah akubali tauba yako. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie na atuafikie tupate huo usiku wa nisfu Shaban, atuwezeshe na sisi tusimame usiku kufanya ibada, na atuwezeshe sisi pia tupate kuifunga hiyo siku yenyewe. Allah tukubalie tauba zetu, atusamehe madhambi yetu na tufanyie wepesi katika maisha yetu. Wa ila huna aqulu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.